Tabora, karibu Toronto.
Kama nilivyotangulia kusema, tumeanzisha makanisa mengi sana katika dayosisi yetu na tumeongeza parishi nyingi sana katika dayosisi yetu. Wakati ninaingia katika wito huu miaka 13 iliyopita tulikuwa na wachungaji 31, lakini leo ninapozungumza na ninyi tuna wachungaji 70 katika dayosisi ya Tabora. Huko ni kukua kusikokuwa kwa kawaida. Lakini pia ikumbukwe kwamba wakati tunaingia katika kanisa kama askofu hatukuwa na mchungaji wa kike hata mmoja. Leo tuna mashemasi wa kike wanne na makasisi wawili wote wa kike, na kufanya idadi ya wachungaji wa kike kuwa wachungaji sita katika dayosisi ya Tabora. Jina la Bwana libarikiwe. Na wengine wataendelea kuongezeka kadri Mungu anavyoendelea kutupa neema. Mtume Paulo anaandika anasema katika mstari wa kwanza wa sura ya 9, kwa habari za kuwahudumia watakatifu sina haja ya kuandikia, maana najua utayari wenu ninaojisifia kwa ajili yenu kwa Wamakedonia, kwamba Akaya ilikuwa tayari mwaka mzima na bidii yenu imewatia moyo wengi wao. Ninachotaka kusema ni juu ya bidii, bidii ambayo inawatia moyo wale ambao wanatazama matendo makuu ya Mungu yanayotendwa na watakatifu wake. Watu wanapoona kanisa la Mungu linavyoendelea kukua, watu wanavyoona St. Stephen Cathedral mnavyoendelea kufanya huduma mbalimbali, hii inawatia moyo walio wengi. Unapotembea katika parishi zetu huko na huko, ukienda pale Igunga kwa mfano, ukaona ule ujenzi wa lile kanisa wanaojenga pale Igunga, utasema kweli Mungu yuko kazini masaa 24. Utamtukuza Mungu kwa kazi inayofanyika pale. Ama ukienda kule Kaliua ukaona namna ambavyo wameendeleza maeneo yale, wamejenga vibanda kuzunguka eneo lote la kanisa. Kama wewe una miaka mingi hujafika Kaliua, basi usijifanye unapajua, uulize watu wakuelekeze. Pamesha badilika, sio Kaliua ile uliyoijua zamani. Ama ukienda Kahama ukaona ujenzi wa lile kanisa linalojengwa pale Kahama na namna ambavyo watu wanajitoa na kujitolea. Ama ukienda Ushirombo ukaona namna walivyojenga ile fensi iliyozunguka kiwanja kizima, utasema kweli Mungu yuko kazini masaa 24. Ukienda kila mahali ndugu zangu, utaona kazi ya Mungu inavyoendelea, utashangaa sana. Hata ukienda Nsenda ukaona lile kanisa lao wanalojenga pale Nsenda. Hata ukienda kila mahali unakokwenda, ukienda Ulyankulu ukaona kule Mbeta lile kanisa wanalojenga, nilikuwa nafikiri wanajenga uwanja wa mpira. Hayo ndio Mtume Paulo anayoyasema, bidii yenu, bidii yenu imewafanya watu wengine waweze kujifunza. Bidii yenu imewavuta wengi, bidii yenu imewatia moyo wengi wao. Jina la Bwana libarikiwe. Idadi ya kipaimara kwa mfano imeongezeka kila tunapokwenda, unakuta idadi kubwa sana. Hata hapa St. Stephen kanisa kuu mwaka jana tuliweka watu nafikiri 25 au 26, leo mwaka huu tunaweka 40. Huo ni mfano unaokuonyesha namna ambavyo kazi ya Mungu inakuwa, kwa sababu hao wanawekwa mikono ndilo kanisa la Mungu, ndilo kanisa linaloendelea. Leo kanisa la Mungu katika dayosisi ya Tabora limekuwa kwa kiwango kikubwa sana. Mwaka huu tumeongeza parishi mpya 8, na kila mahali ambapo tumeweka mchungaji tunapata taarifa kwamba panaendelea vizuri sana. Kule Misole, kule Mwamakona, kule Rulembela, kule Namongo, ukienda kule Namonge kazi inayoendelea kule, ukienda kila mahali, kila mahali, kila mahali unashangaa hayo makanisa ambayo tumepeleka wachungaji na kuweka kule Nyamirangano katika halmashauri ya Ushetu. Kwa hiyo kuna kazi ndugu zangu ambayo inaendelea kila mahali. Kwaya zetu ni mfano mwingine ambao unaonyesha namna ambavyo kazi ya Mungu inakuwa. Ukienda kwenye parishi zetu ukaona zile kwaya zao zinavyoimba, unaweza ukashangaa, sio zile kwaya za zamani ambazo tulikuwa tunaimba sisi, ni kwaya za kisasa kila mahali. Hata ukienda Tura tu hapo Tura kule kijijini ukaona ile kwaya yao ya Tura. Mungu ameendelea kutenda mambo makubwa katika dayosisi yetu ya Tabora, na sisi tunamwadhimisha Mungu mno kwa ukuzi huu usio wa kawaida. Kama watu hawana utayari, hata wangekuwa na vitu, hata wangekuwa namna gani, hata wangekuwa matajiri kiasi gani, kama hawana utayari hawawezi kufanya. Na hata katikati yetu bado wapo ambao hawako tayari, sio wote, lakini asilimia 99.5 wako tayari, na ndio hao ambao wamefanya yote hayo. Jina la Bwana libarikiwe. Utayari wa Wakristo wa Dayosisi ya Tabora ndio huu ambao ninajisifia ninapokutana na maaskofu wenzangu. Tunapokutana na maaskofu huko Dodoma, mimi najisifia Wakristo wa Dayosisi ya Tabora kwa mambo makubwa wanayoyafanya katika dayosisi hii. Najisifia support wanaonipa Wakristo wa Dayosisi ya Tabora, namna ambavyo tumetembea pamoja nao vizuri katika kipindi cha miaka hii 13.
Ndugu zangu, nafasi kama hii ya kuhitimisha mwaka katika kanisa kuu ndiyo nafasi ambayo ni ya kujimwaya mwaya, nafasi ya kuwapongeza Wakristo wa dayosisi hii, nafasi ya kuwapongeza wachungaji wa dayosisi hii. Wengine wanafanya kazi katika mazingira magumu sana. Hawa wachungaji mnaowaona wanafanya kazi kwa kujitolea. Ukiangalia mapato wanayoyapata kwa kanisa ni kidogo sana, lakini wanalima mashamba yao ili mradi wafanye kazi ya Mungu vizuri. Jina la Bwana libarikiwe. Na pamoja na mazingira magumu wanayoishi na kufanya kazi, lakini wakivaa suti zao utafikiri ni mawaziri. Humo ndio ndani ya Yesu tunapata raha, ndani ya Yesu tunaburudishwa, ndani ya Yesu hatuoni magumu, lakini tunaona mafanikio. Ndani ya Yesu hatuoni machungu, lakini tunaona baraka. Ndivyo tunavyoishi katika kazi hii. Jina la Bwana libarikiwe. Mungu kwa neema yake ametuongezea mchungaji mwingine kutoka Dayosisi ya Central Tanganyika ambaye amehamia dayosisi hii ya Tabora, na tutampokea rasmi kwa kula kiapo cha kumtia askofu wa Tabora tarehe 1 mwezi Januari. Naye si mwingine anaitwa Roda Nyangusi nafikiri. Kwa hiyo tunaposema tuna wachungaji 70 dayosisi ya Tabora, wale ambao tumewaweka sisi ni 69, lakini wa 70 tumempokea kutoka Central Tanganyika. Baada ya kusema hayo, niwatakie baraka za Mungu. Tutaonana tena wakati mwingine Mungu akitujalia kwa neema yake. Tutaonana Krismasi. Asanteni sana na Mungu awabariki.
Kwa majina naitwa Mesiana Amos Chidemi, ni muumini wa kanisa Anglikana, na siku ya leo tulikuwa na kipaimara hapa kanisani, na mimi ni mmoja wa mwana kipaimara. Hata hivyo, tunapenda kuwashukuru waumini wote waliojumuika katika ibada hii na askofu na wachungaji wote.
Sherehe ilikuwa ni kubwa, hasa walikuwa ni wengi, wachungaji walikuwa ni wengi, tumeifurahia kwa kweli, ambapo tunasema jina la Bwana lihimidiwe kwa kuwa ni Mungu alitusaidia katika sherehe hii.
Nilikuwa nawaza vitu vingi sana na nilikuwa siwezi kuamini kwamba ni mimi ninayeenda kupokea kipaimara.
Ni Mungu, hofu ilitoka, uoga ulitoka, tulisimama kwa wajasiri na sasa tushathibitishwa, tumekuwa wanajeshi kamili wa Mungu. Nawaeleza kuwa kwamba inawapasa kuwaleta kwa sababu hata atakapokuwa wakubwa itawapasa ambapo wakiwaangalia wenzao wanaenda kuchukua chakula cha Bwana wasiwe wanatamani au kwenda kukosea sheria kwao. Inakuwa tu tunaomba msaada wa Mungu, Bwana tusaidie. Michango kweli ni mikubwa, ila Bwana tusaidie.
Kupitia YouTube channel, gonga na subscribe channel yetu ili uwe wa kwanza kuhabarika
na kuburudika na Toronto Online TV. Karibu Tabora, karibu Toronto.